Nacho cha Jameni na karibu sana.
Emily Chepchumba lakwani bo Keiyo iyamune mama e. Jameni. Hapa ICC. What? Oh, Unye was here. This is Parliament. Huh? Wacha niongee na mdosi ndugu yangu. Hello. Bwana Unye. Mimi nataka nikuulize swali moja bwana. Eh? Hebu niambie kile uliambia yule Bensouda. Ndio kesi yako ikatupwa. Kwa sababu niko hapo, nimejihami, niko salama, eh? Oh, umesema witness. Kitendawili. Password. Sawa, asante bwana. Mimi naye niko tayari. Fanya hivi. Tayarisha ile gundi waimbaji, eh? Na utayarishe muziki. Ambia watu wale Eldoret watayarishe muziki. Eh? Okay. Yes, my brother. Asante. Thank you.
Sweet Star. Achona lago. Where get?
Pia mimi nilikuwa hapa.
Sabarita Mombasa, Mtwapa, Sabarita Mombasa, Mtwapa, kikibendi oloto, performance, kikibendi oloto, performance, kikinam sabarinyo, saa moja, kikinam sabarinyo, saa moja, tomo tute saa mbili, nebo jioni, tomo tute saa mbili, nebo jioni, nebo jioni.
We are here today to talk to the deputy president just to know exactly what his case is all about. This is the ICC, obviously, and we know they have cases against African leaders, and we are here today to talk to them. And he's right here today with us. Mr. Deputy President, I just want to ask you a question. What do you think about your case? Is it comparable to the former case that collapsed, or what do you think? What do you have to say about that?
Let me tell you this. This case, I'm sure, and I'm very, very sure that it will collapse like the one for my brother, Unye.
When you hear the name Bensouda, are you scared?
I'm not scared of that Bensouda because the case, I know this case. I'm saying Ben is a young artist from Kenya and he's good artist and he's good person.
Oh, okay. Madam Bensouda, Bensouda, please. What do you have to say about this case? What do you have to say about this case? Do you feel like this case is going anywhere or it's about to be collapsed?
Sorry, I'm busy. Thank you very much.
Oh, okay.
Good morning, sir. And how are you?
Good morning. I'm fine.
Good.
Yeah.
Let's see what we have here. Just checking a little bit. No dynamite and other explosives. Now this is not explosive.
Yeah.
You're not going to Bible meeting, are you?
This helped me in my conversation with the Lord in anything I'm going through here. Yeah.
Oh my God, and then this here, what is this? Who are you?
This is an energizer. It gives me energy.
Oh.
Yeah.
And okay. All right, all right, all right, if you say so. Here, take your thing. What's your name?
I am an hustler from Kenya.
Oh.
Yeah.
And what are you here for in The Hague?
I'm here.
Shoplifting, maybe?
No, no, no.
Car theft? Cattle wrestling? Uh-huh.
I'm here after breaking record as the president for 2 days. That's why I'm here.
Oh. Well, well, sawa, sawa.
Okay.
Karibu, karibu in The Hague, and good luck.
Yeah. Yeah, thanks.
Welcome, viewers, to yet another beautiful Thursday. Yes, it's here, I'm telling you. Only on your award-winning station, KTN. And it's me, your host, Kiev Nyambe. You can follow me on Twitter. My handle is Kiev Nyambe. Today's guest is none other than the Twitter warrior, the senior most, yes, senior most, Kanjo from the Northern Frontier. You can call him the guru of Maburu. Hapendi kula mabuyu, but this guy, I'm telling you, he's a man. He's the giant slayer. Call him anything, but me, I call him the Grand Mullah. Karibu.
Thank you very much, Jeff.
Karibu Senior Counsel Abdul Naswiru.
Thank you very much, Jeff. How are you? Thank you very much, Kev. Thank you very much, Kev.
Welcome.
That's a very good introduction. I like the introduction part of it. It's very nice. I like it.
Very nice.
Totally like it. Totally like it.
Tell us, Senior Counsel, this issue of Keter.
Keter is a very simple thing. Keter is a guy that's running. He was in Boston the other day.
Uh-huh.
I saw him on television running. He won some gold medals. What's the big deal about Keter winning some gold medals?
No, I'm not talking about that Keter. The one with the lorries. The one in Gilgil.
Oh, yeah, the Gilgil, the drama, the Gilgil drama.
The one with the calls. The guy with the drama. Yes, one.
What is the problem about someone having drama in this country? It is totally unnecessary. I go through drama every day in the court.
Are you serious?
So it is not a big deal to me. It's not a big deal at all. At all.
No big deal.
No, I'm telling you, Jeff, it's not a big deal at all.
So you're used to drama.
I'm used to drama. I'm used to drama. Yes, exactly. I can even cause drama on this bench right now if you want me to cause drama.
Drama sells. No, you better not.
So big, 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 big.
You better not. They say and they call you the one guy who mentioned insults. Name it. You name people cooks, idiots, retards. What's up with that?
No.
You call someone a cook?
If Kev, Jinambe, if I'm being sincere about who you are, and if I call you a cook and you're a cook, is that an insult? It's not an insult. You're a cook. That's what you do for a living.
Uh-huh.
If you call me a high court lawyer, that's what I do. I represent people in court.
That's your job.
I'm a lawyer. That's not an insult. Look at yourself, for instance.
That's your job.
What do you do all day? You just you're a national television newsmaker.
I'm a journalist.
That's what you do.
National television noisemaker.
That's what you do. You're just making noise on television all day, and we get paid for it.
Uh-huh. I get paid for it.
That is not an insult. That's who you are. That is your job description.
Okay, Baba.
I'm sorry, I'm sorry.
HKK on Twitter. He's saying the chicken, half chicken, quarter chicken. Abdi Nasiru, ulikula gani?
He is asking whether I've eaten chicken.
Yes.
We all eat chicken.
Yes, do you have your share?
Eating chicken is not a big deal.
Eating
I eat quarter chicken every day.
Uh-huh.
You look like you eat two chickens and a half. Why is that a big deal? I can eat any part of the chicken, the breast, the leg, any part, neck. I can eat any part of the chicken.
So you admit.
It is my eating tendencies is not supposed to be a national television discussion.
So Langata and the Saints.
What are we talking about here? Langata is a land just like this is a land. Every part of this country is a land.
Uh-huh.
Langata is not the only land we have in this country.
So
Every part of the country is a land.
you have a hand in the land.
I do not have a hand in the land. All my hands are here. But what do you mean I have a hand in the land? But these are my two hands. It's not a big deal.
So where did you go to school? You always deny, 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 deny.
I went to school abroad. I didn't school here, just like yourself and very many other people. I went to school abroad.
So you're calling us idiots.
Of course you schooled here. It's the local system of schooling. You know how messed up it is.
So that even the local courts, you don't trust them.
I schooled abroad. Of course, of course, of course. I work there. I work there because this is where I live. This is where my wife is. This is where my children is. Where do you expect me to live? You want me to go and live out of the country? So I'm not going to take this.
That's rude for a lot of fellas.
No, no, I'm saying I cannot take this anymore.
That's rude.
This is very stupid and this is very unnecessary of you. You cannot call me on a national television. Hello, hello.
Are you serious? Serious?
KTN, very stupid.
Are you serious? You believe this guy? One of the most arrogant fellas ever to be on your TV, on this show ever. I can't stand him. He's the one and only Grand Mullah Abdinasiru.
Nakumbuka tutakapokwenda katika short break, usibonyeze rununu. Na tumerudi, nazidi kutazama kipindi ukipendacho cha Jameni. Amen.
Habari yako?
Mzuri sana.
Shida ni nini?
Niko na mmonyoko wa nywele, nywele zangu zinamonyoka, zinamonyoka. Halafu mkono yangu inauma.
Hapa.
Ayu usifanye na nguvu inatokanaga.
Pole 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 sana. Sasa results zako zimetoka lab.
Oh.
Nimepata kwa pombe yako kuna chembe chembe za damu.
Kwa pombe yako kuna chembe chembe za damu.
Pombe Mwadhani.
Uko na ugonjwa inaitwa mycotosis.
Hii imetoka wapi?
Imetoka India.
Oh, no wonder napenda kula pilipili sana.
Ah, pole sana, lakini utasikia vizuri. Nitakudunga sindano ya ethanol na methanol. Alafu utasikia vizuri, sawa?
Na unajua hii kazi sana.
Nimesomea miaka 8.
Oh, hata mimi niko na kabro kanataka kusomea hii kazi. Ulisomea wapi?
Nilisomea Nairobi Aviation College.
Ako wapi mwako hapa?
Sema uziwe.
Yes. Sasa kijana na wewe ni mweupe, wewe si kweupe, weupe, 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 lakini wewe yani wewe ni mtu mpya huku sijai kuona.
Mimi ni mpya.
Wewe ni intern?
Mimi ni intern.
Oh, haya. Sawa, ni sasa chakula nileta chapati na madodo.
Chapati madodo.
Dodoma.
Sawa.
Haya.
Nitakuletea.
Alafu wewe oka, kuja hapa. Ujaribu kucheza na supu ya ng'ombe, sawa? Cheza supu. Last time walinipatia maharagwe dry. Nikaumia.
Ni hivyo. Ni hivyo, si ndio?
Hivyo leta, leta, leta.
Sawa.
Ah, habari yako ndugu. Ulisema utaikula kwako. Asante.
Chapati
Guy.
madodo.
Ai. Wewe, si one nilisema unikatakatia chapati.
Basi, unataka kukatakatiwa?
Si ndio?
Sawa, ni rahisi tu. Hii ni unakatakata manually, unaona? Unakatakata, una slice, unaona? Just manually, unaona? There is no point of raising alarm, you see? Ndio hiyo, siko tayari.
Haya. Hii chakula iko na chumvi.
Chumvi. Iko sawa. Hiyo chumvi iko sawa. Wonderful.
Na maharagwe iko wapi hapa ndani?
Maragwe ndio unaona hapa ndani ni mimi nimeunda hii kitu yote, sawa? Maragwe haiwezi kosa huku, iko huku ndani, unaona? Unatafuta maragwe huku ndani, ndio hii. Si ndio hizi maragwe? Si ama unataka maragwe? Ndio hizi ziko huku ndani, zimejaa huko ndani. Unaunganisha na chapati yako, unaunganisha na chapati, unauda hivyo, unakula. Unaona? Unarusha. Hivyo ndivyo, that is the whole procedure.
Ulisema wewe ni intern.
Mimi intern.
Sasa hii chakula si chapati madodo, hii ni chakula gani? Inaitangwa aje hii?
Hii chapati madodo. Si ndio hii chapati na ndio hii dodo. Dodo ziko hapa ndani. Wewe elewa, kuwa mtu kuelewa.
Umesema umetoka shule gani wewe?
Hii hapa Nairobi Edition.
Ati?
Nairobi Edition.
Hai, hai, hai.
Mlango ndio ile.
Oh.
Unaona engineer, vile nilikuwa naambia wewe, lazima kwa biashara lazima kukuwe na profit.
Ndio.
Profit na bado kuwa na target.
Target ndio.
Unajua lazima. Kijana, kuja.
Habari yako?
Habari yako kijana? Mzuri.
Mimi naitwa Engineer Njoroge.
Na mimi naitwa Profesa Odhiambo. Yes.
Naona umetembea sana. Si ulikuwa unataka, hata ulikuwa unatoa jasho kidogo.
Kutembea nani?
Hata mguu nimeona imekata kidogo, ulikuwa unatembea. Na unatembea Nairobi, ulikuwa
Na anatembea sana. Kijana, ulikuwa unaenda kasi kutafuta kazi ama shule?
Niko kazi ya kutafuta kazi.
Uko kazi ya kutafuta kazi.
Niko kazi ya kutafuta kazi.
Oh. Which level of education have you come across or encountered in your life?
umesoma. Kwanza umesoma.
Kusoma nimesoma sana.
Ndio.
Yes.
Nilisoma mpaka class 8 alafu nikasoma mpaka form 4.
Umesikia sasa hiyo sasa?
Sasa ndio nakwambia class 8.
Yes. Yes.
Hakuna pahali nakupeleka certificate ya class 8, hakuna pahali nakupeleka bro.
Hakuna kijana yangu.
Wacha nikwambie, siku hizi watu wanaenda na degree na masters na kila kitu.
Ulikuwa unatarajia kukua nini kwa maisha?
Ulikuwa unataka kuwa nini kabla unataka kuwa
Mimi hupenda sana, napenda kuwa pilot wa ndege.
Yes.
Nini si pilot?
very good.
Anaitwa je makanga wa ndege.
Makanga wa ndege.
Yes, sasa ile kitu hauna ni certificate, si ndio?
Certificate,
Sina certificate.
Hauwezi andikwa kazi bila certificate.
diploma, degree.
Kwanza diploma.
Unajua lazima uangalie. Kuja, kuja, songea, kuja, kuja, angalia, angalia. Unaona? Kuja, ngoja.
Hapana, nini?
We ngoja. You are joking with your life, kijana. This is your future.
Hii ni certificate hiyo.
Angalia. This is a certificate degree of doctorate of masters in piloting. Unaweza pata hii wapi? Hii hata Kaimenyi mwenyewe akiangalia namna hii.
Hii nakwambia hii ni certificate, ukiweka namna hii unaona future yako na payslip yako
Acha nione ama iko na watermark.
Hii angalia, wacha watermark, hata uji mark.
iko na watermark hiyo.
Wewe haya, kwani ni ukweli?
Hii sasa unafikiria hii imeshinda hata zile university ingine, imechoma.
Sasa ndio nakwambia ni ukweli hii. Hii ni ukweli. Hii mimi nakwambia hii ya Nairobi the Aviation College imeshinda hata University ya Jomo Kenyatta.
Imechoma, imechoma ya Kenyatta.
Imeshinda. Sasa fanya namna hii.
Nataka hii nimeshika.
Unataka hii?
Haraka yako ni bahati yako. Haraka yako ni bahati yako.
Basi.
Hii peke yako.
Si kupeana.
Ngoja.
Ngoja sasa, what you are supposed to do, my learned friend, my learned friend.
Hii pesa yako, maisha yako, future yako.
Pesa yako, maisha yako, future yako, 3,000.
Hii ni 3,000, 3,000.
Aya, 3,000 shikeni.
Ngoja kijana.
Wewe ngoja, nini hapa?
You are a learned fella right now.
Fanya namna hii.
Mimi natafuta kazi alafu mnanitisha 3,000.
Wewe uko na fanya, wewe uko na ngapi?
Sina pesa bana.
Uko na ngapi?
Uko na ngapi?
Mimi niko na 15.
Sema tu hii.
Uko na 15.
Eh.
Fanya hivi.
Fanya namna hii.
Ongeza 200. Ongeza 200.
Ongeza 200.
Ni sawa, 200 nitaongeza.
Ikuje 18. Bas. Na
Sasa
Eh.
unataka kugraduate?
Eh.
unataka kugraduate?
Unataka kugraduate?
Kugraduate? Eh, nataka kugraduate.
Yes. Leta pesa. Leta pesa kwanza.
Ai, kwanza acha kwanza ni graduate alafu baadaye.
Ngoja nikwambie.
Utagraduate kijana.
Ngoja, ngoja.
Utagraduate. Mama yuko nyumbani.
Mama ako mbali, ako Kirinyaga huko Mwea, eh.
Mama ako mbali. Usijali ako Kirinyaga. Ngoja kwanza.
Ulisema unataka kugraduate.
Wacha graduate kwanza.
Ngoja.
Ngoja graduate. Falisa hiyo. Graduate.
Sisi nakwambia kila kitu under one roof.
Under one roof.
Si uko na certificate sasa? Sasa ukishapata certificate ya degree, degree ya diploma, sasa shika certificate yako mzuri.
Va. Degree ya diploma. Sikilia certificate.
Hii ni ya Nairobi Aviation.
Hii ni ya Nairobi what?
Aviation.
Aviation. Eh?
Na uko na mzazi.
My learned friend. Yeah.
Uko na mzazi.
Uko na msasi? Msasi.
Mzazi naambia ako Mwea.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja.
Kirinyaga.
Ngoja.
Msasi yuko Kirinyaga.
Eh.
Ngoja, sisi tutapatia wewe msasi.
Ngoja kidogo.
Eh?
Hauna mzazi.
Hauna msasi?
Eh.
Bas.
We Chiro.
We. Si Siro.
Chiro ameenda wapi? Chiro, kuja.
Kuja. Kuja, piga, piga.
Kaa hapa, simama. Sasa wakati unapeleka certificate kazini, unapeleka na picha ya graduation.
Piga hapa. Ya unaweka WhatsApp. WhatsApp siku hizi imekuwa pesa mingi. Piga.
Kaa namna hiyo.
Nairobi Aviation College, turning your dreams into certificates.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be right.
Ah, thank you, thank you. Ah, oh my God. You people are so kind. Oh my God. Kujeni mnipige picha vizuri. Ah, kujeni. Ah, yeah. Ah, hey, ah. Tokeni hapa. Songa na huko, songa na huko. Nyinyi mnadhani nyinyi kina nani? Eh? Wacha niwaambie kitu moja. Wewe ni nani? Eish, eish, who are you aishing? Who are you aishing? Jiangalie, who are you kwa by the way? Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
DJ Krowbar.
Oh my God! Oh my God! Kumbe ni wewe. You are the crowbar. Oh my God, you're so scary. Mbona ulijita bonge jita scare crow? Crow scare. Unajua watu wengi wanasema I'm flying like a dove, you're flying like an eagle. Ama ni crow. Who are you by the way? Ati DJ. Wacha nikwambie kitu moja. Kazi yako ni spin. Kwani wewe ni mguu? Ushinde ukispin. Let me tell you, I'm the spinner. Unajua mimi naweza kuspin my friend eh. Naweza kuspin hivi eh, ukose kuja mimi naamini. Wacha nikwambie kitu moja. Huwezi ninyang'anya mafans wangu. Unajua ati juu wewe ni celebrity ndio unatokea kwa TV kila siku. Kwanza ni hatuwezi. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nakumurder na kuchinja na hakuna mahali unanipeleka. Unasikia? Hivi hivi una vile nimeinama. Eh, nakwambia sikupendi. Una vile nakutingisha. Uje nikukuchukia na kuchukia hivyo vyote. Eh, hakuna mahali unanipeleka wewe. Wewe unadhani wewe ni nani? Ati DJ. Wacha nikwambie where I come from eh? Where I come from, DJ inamaanisha danganya jinga. So I'm not a fool. Don't fool people here. Unasikia? Eh, mimi wewe nisiwahi kuona mahali kwingine.
Wacha nipate na mafans.
Sisi tunajua kama DJ wanakuanga na nywele. Wewe nywele yako iko wapi? Kiara imeingia hivi ni kama arrow.
Mimi napenda kunyoa hivi.
Kuna ka uwanja ya ndege.
Napenda
Running lane hivi, hakuna post hata moja.
ndio ndio.
Nini wewe? Unanuka hadi magoti. Kwani nilitoja ulikosea kuvaa? Toka hapa.
Shandiko iza. Iza. Ndio mafans wako.
Tembea na kiatu. Nikuone tena. Yaani hii sasa kwanza nyinyi who are you? You look like to ratchet, ratchet tunatembeanga tu tao. Nyinyi wale watu mkitoka hapo mnaenda Uhuru Park kubangaza, si ndio? Wacha niwaambie kitu moja, mimi nitawachinja nyinyi wote hivi kata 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 ama chinja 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 chinja. Na hakuna mahali mtanipeleka. Unasikia? Wewe tuck in your lips, unaona na mdomo. Nini wewe? Kufungua tu mdomo na unapenda. Tuck in your lips. Jiangalie. Unaangalia nani hivyo? Nani unaangalia na hapa ango? Nini wewe? Hata una nywele za huku ni nikauzi tu umefungilie tu hapa. Ati utaka Beyonce kinywele kinakaa kia farasi hivi uko down. Unaweza nikwambie UD uko down. Hakuna mahali unanipeleka. Wewe na wewe unaangalia hivyo, you're so black. Oh my God, you're so black. Yani unakaa unaweza sweat crude oil anytime. Yaani utafuta watu wa petroli wa kupatia advert. Wewe na huku umejaa manywele, mandevu kila mahali, hadi kwa macho uko na nini? Hadi manzi yako kushika anasema, "Oh my gorilla, get a life." Excuse me, wewe na wewe moto yako unawasha mtu moto, si ndio? Saizi hata napiga magoti kule, wewe unawasha moto kwa kichwa, si ndio? Jiangalie. Masikio inakaa hivi sharp na venye umekonda unakaa nini? Hata si 1 GB. Wewe unaangalia una nini? Ati oh my God, ati umenyoa kama conscience. Oh my God.
Get a life. Ututu nywele hata tumeangi tu virigori tu hivi tunakaa tu vitu tumetupwa. Na wewe ni mwanaume mzima, a full man, umestunywa kwa nadi mamuscles na umevalia nguo ya pink. Who are you? Nitakumara nyinyi wote. Unasikia? Hebu semeni tunapenda Shaniqua. Oh my God. Ni mseme na psych kama tumekula. Tusemeni tunapenda Shaniqua. Nipigeni picha. Hebu piga picha. Piga picha. I'm the your mother. Nini wewe? Hapa. Ingine. Aha. Mtumie watu wa WhatsApp. Shaniqua lazima kuwe na kila mtu hapa aende anifollow Shaniqua_Jameni. Unasikia? Nisikie mtanifollow mtajua mimi nani. Nitawamurder na nitawachinja na hakuna mahali mtanipeleka unless mnipeleke nyumbani kwetu kama mmenibeba. Nini nyinyi? Garagari. Kazi ni kukuba. Nione siku ingine mmekimbilia celebrity mwingine mtaniambia mimi nani? I'm the your mother. Tembezeni kiatu endeni penye mnaenda.
Let me say facts. I told you give